Lakini bado tukiwa tunaendelea katika namna ya umuhimu hii familia, namna gani itaimarika, namna gani hawa wanaojenga familia wataimarisha hili jahazi. Sehemu ya kwanza kabisa ambalo limegusiwa wakati shekhe anazungumza, lazima kuwepo as-sakinatu wal mawaddatu warahma baina ya hawa wazazi wawili ambao wao ndio tunatarajia wao waijenge hii familia. Basi lazima kuwepo na vitu hivi vitatu. Kwanza, kwenye ndoa hiyo pawepo na utulivu, kadhalika pawepo na mawadda, na kadhalika pawepo na rahma. Tunaposema sakina, maana yake ni utulivu, na mawadda mapenzi, na kadhalika huruma. Sasa wanandoa hawa wakiwa na haya matatu, ni moja ya sehemu katika kuhakikisha kwamba hii familia itaendelea kubakia salama. Lakini pakiwa haya hayapo, kila siku kuna magomvi na kadhalika na nini, ndo yale tunayoyaona mitaani. Mtu anamzaa mtoto mwingine anaona kutakuwa na kazi anamtia kwenye shimo, lakini mwingine anamzaa mtoto mwisho wa siku anamtelekeza. Kwa hiyo hii familia inaendelea kuharibika, na ikiharibika familia maanake na jamii nzima nayo itakuwa imetetereka. Kwa hiyo hili ni katika moja ya jukumu tunatakiwa wanandoa kulihakikisha.